Tuwe na subira na imani, tuombe shifa duniani, tuombe shifa duniani, tutubie dhambi za dhihiri na siri, tupate salama kwake Ghafuri. Tutubie dhambi za dhihiri na siri, tupate salama kwake Ghafuri, tupate salama, salama kwake Ghafuri, tupate salama, salama kwake Ghafuri. Tupate salama, atupate salama, salama kwake Ghafuri, tupate salama, salama kwake Ghafuri. Tupate salama, atupate salama, salama kwake Ghafuri, tupate salama, salama kwake Ghafuri. Qadari ya qadari, qadari ya Allah. Qadari ya qadari, qadari ya Allah. Qadari ya qadari, qadari ya Allah. Qadari ya qadari, qadari ya Allah.
Macho yake nyota yangu iye gari, nakutuma upeleke kwa gari.
Makofi mengi. Asante sana sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV. Wakati huu tupo kwenye jambo adhimu kabisa, jambo tulilosubiri kwa kitambo kabisa, jambo la dada yetu, mimi napenda kumuita Queen of Bashirafu. Toka miaka hiyo dada amesifika kwa kazi hizo za Bashiri, lakini mwaka huu 2020, 2024 ametuandalia jambo adhimu sana. Ametuandalia kama tunavyoona Kaswida Night. Juzi nakumbuka kwenye peji yangu nilisema Ijumaa wiki hii tupo kwenye jambo la Rahma Tashtiti. Lakini sina mengi ya kumuuliza dada yetu Rahma Tashtiti. Wengi hatujategemea kuona tulioyaona. Kiukweli kabisa shughuli imefana, hadhara imependeza kabisa, imehudhuriwa na watu wakubwa wakubwa na ndani kumependeza kweli kweli. Dada yetu Rahma Tashtiti, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema.
Alhamdulillah. Dada, ilikuwaje au nani aliyekushawishi au ulifikiria nini mpaka kutuandalia jambo kama hili adhimu kabisa?
Kiukweli ili jambo lipo kipindi kirefu ila nafasi haikupatikana. Lakini katikati ya mwaka nilisema Mungu akipenda mwishoni mwa mwaka basi nitafanya jambo. Lakini mimi na mipango yangu, Mungu ana mipango yake. Nikapata mtihani wa kufiwa na mama, nikasema kwa mwaka huu siwezi kufanya. Acha mambo yafanyaje yapite. Nashukuru Mwenyezi Mungu kama anavyosema hakuondolei mtu bila kukuwekea mtu. Alhamdulillah. Nashukuru mume wangu akaamua kusimama na mimi kuanzia pale mpaka tumefika hapa.
Naam, inshallah dada yetu Rahma Tashtiti, sisi zamani tulizoea kukuona wewe kama wewe, lakini nyuma kabisa tumepata kusikia kwamba sasa hivi anakusimamia mume wako. Sasa tunapenda kutaka kufahamu hapa, hivi huyu bwana alikuwa muda mrefu alikuwa anasimamia kazi zako au baada ya mahaba kunoga ukaamua kumpa nafasi?
Kiukweli dini yetu nasema mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Mwanzo nilikuwa sijaolewa. Baada ya kuolewa manake nina kiongozi wangu. Kwa nini nimnyime nafasi? Kaambia kaa mbele, mimi niko nyuma yako.
Aisee, shukrani sana. Kwa maana ya watu wengi waliofika kwenye hadhara hii hawakutegemea kuyaona watakaoyaona, lakini hasa mashabiki zako wengi sana washaweza kumwona Rahma Tashtiti anaimba Bashiri, anapamba kwenye maharusi, anafanya atakavyofanya. Lakini tumeona sasa hivi dada yetu umekuwa ukifanya kaswaida kabisa, tena kaswida zenye kukamilika kabisa, umehama kidogo kwenye Bashirafu, imekuwaje?
Kujiamini na nafanya kile ambacho watu walionizunguka wanapenda. Kwa hiyo mimi unavyoniita ndo ninavyokuja. Lazima nitizame hadhara inataka kitu gani, basi nitawapatia.
Basi inshallah mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV, kulingana na muda na wakati tumpe nafasi dada yetu Rahma Tashtiti. Wakati huu anakuwa akifanya habari huko ndani na anahitajika kwenda kufanya majambo. Bado tupo hapa Ramada Hoteli tukishuhudia burudani na raha bado zinaendelea huko ndani. Niseme nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Bwana Banda, mtu mbadi sana. Jambo hili limesimamiwa na mimi mtangazaji wenu wa Swirwatwa Online TV inshallah. Shukrani.